Ajaye kwa Yesu, Yesu aweza akakutupa kamwe. Nisikilize mwana wa Mungu, Yesu alikuja kutafuta mtu mmoja atakayesema niko tayari leo kwenda kwa Yesu, niko tayari. Nisikilize mwana wa Mungu, nataka nikuambie watu wa Mungu, hata kama we tajiri kiasi gani, bila Yesu, bila Yesu sana bure. Hata kama useme mimi nina elimu kiasi gani, bila Yesu sana bure. Yesu anakuita, Yesu anasema njoo, Yesu anakuita njoo. Yesu anasema njoo mwanangu, njoo mwanangu, njoo mwanangu, na Yesu atakuweka huru. Liko pendo kwa Jehova. Yesu akasema njooni wanangu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, kimbilia kwa Yesu hujachelewa.
Naam. Haina shida faza pamoja.
Kimbilia kwa Yesu hujachelewa.
Karibu sana.
Kimbilia kwa Yesu hujachelewa. Kimbilia kwa Yesu hujachelewa. Yesu anabisha mlango, anautangaza ulimwengu ya kwamba hizi ni nyakati za siku za mwisho, sio nyakati za kucheza na dhambi, sio nyakati za kukaribiana na dhambi.
Amen, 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 amen. Naona Masai ana support Injili.
Ikimbia dhambi mtu wa Mungu, ikimbia dhambi mtu wa Mungu, mkimbilie Yesu, mkimbilie Yesu.
Yero. Yero.
Usalama ni kwa Yesu, usalama ni kwa Yesu, usalama ni kwa Yesu. Yesu alikuja kwa watu wote kutafuta waliopotea. Leo vijana wanapotea kwenye uharibifu, leo akina mama wanapotea kwenye uharibifu, wababa nao wanapotea kwenye uharibifu, lakini Yesu amenitoa mahali hapa jioni leo nikuleta habari njema, habari za huyu mwanaume ambaye alitoa uhai wake, alidharauliwa Yesu, alitukanwa Yesu, ili mimi na wewe tupate kuokolewa. Yesu alidharauliwa, Yesu alitemewa mate, Yesu alimwaga damu yake ili mimi na wewe tupate kuokolewa, tupate kuokolewa, tupate kuokolewa. Nataka nikwambie mwanadamu, Yesu anakuita, Yesu anakupenda sana, Yesu anakupenda sana, Yesu anakupenda sana, Yesu anakupenda sana. Upendo wa Mungu ni mkubwa kwenye maisha yako. Mwamini Yesu, mtu wa Mungu, mwamini Yesu, mtu wa Mungu. Utacheza na dhambi mpaka lini? Utacheza dhambi mpaka lini? Utacheza na dhambi mpaka lini? Yesu anakupenda, Yesu anakuita leo, Yesu anakuita leo. Mwamini Yesu leo, abadilishe moyo wako, abadilishe tabia yako, abadilishe mwenendo wako. Nataka niseme ya kwamba Yesu anakuja, Yesu anakuja, Yesu anakuja, Yesu anakuja. Mwamini Yesu leo. Hata wakati wa Sodoma watu ilikuwa ni hivi hivi, ni Sodoma na Gomora walikuwa na damu kama wewe, ndipo akaanza kuambia oh, twendeni kwa Yesu, twendeni kwenye safina. Hata wakati wa Nuhu, Nuhu alikuwa mwanadamu, akaanza kuambia wanadamu, njoni tujenge safina. Watu wakaona kama ni ushamba, watu wakamdharau Nuhu. Nuhu alikuwa kama mchungaji kama mimi, akaanza kuambia njoni wanadamu, twendeni kwenye safina. Safina ni Yesu Kristo. Kama unaposikia leo hii ya kwamba Yesu anakuita, ya kwamba Yesu anakuita, ya kwamba Yesu anakuita, niseme nini watu wa Mungu ili upate kunielewa? Lakini Yesu anakupenda, lakini Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda sana. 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 Okoka leo, mwamini Yesu. Okoka leo, mwamini Yesu. Okoka leo kijana. Okoka leo baba. Okoka leo mama. Okoka leo mtu wa Mungu. Leo Yesu anasema na wewe, anasema na moyo wako, anasema na maisha yako, anasema na njia zako, anasema na mwenendo wako. Hata wakati wa Nuhu watu walikuwa ni kama wewe, walikuwa warembo kama wewe. Wakati wa Sodoma na Gomora walikuwepo kama wewe, warembo kama wewe, lakini waliangamizwa kwa moto, waliteketezwa kwa moto. Na Mungu ameahidi ya kwamba siku ile ya mwisho dunia yote itateketezwa kwa moto. Dunia unaoiona hii itateketezwa kwa moto. Heri leo uokoka leo. Saa ya wokovu ni sasa, saa ya wokovu ni sasa, saa ya kuokoka ni sasa. Mwamini Yesu leo.